Waislamu wote waliofuata njia yake ya uongofu. Tunamwomba Mola wetu atujalie sote tuwe miongoni mwao. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, baada ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nami napenda niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kukusanyika hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya ufunguzi wa kongamano la elimu lililoandaliwa na taasisi zetu mbili za Kiislamu. Natoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa taasisi ya Muslim World League na Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu kwa kuliandaa kongamano hili na kunialika niwe mgeni rasmi. Kwa hakika nimefarijika kupata mwaliko huu wa kuja kushirikiana na Waislamu wenzangu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania katika jambo hili muhimu la kheri la kuimarisha imani, uchamungu na amani ya ulimwengu wetu. Namwomba Mwenyezi Mungu aupe mkusanyiko wetu huu kila la kheri na baraka na alijalie kongamano hili liwe la mafanikio. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, nimeelezwa kuwa kongamano hili lenye sura ya kimataifa linajumuisha wanazuoni na viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu kwa lengo la kuja kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na namna bora ya kuelimisha umma lenye kauli mbiu isemayo Qur'ani na Sunna ni mfumo wa maisha na maendeleo. Napongeza sana uteuzi wa kauli mbiu hii. Napongeza sana uteuzi wa kauli mbiu hii na uamuzi wa kufanya kongamano hili, kwani Qur'ani na Sunna ndiyo nguzo kuu za miongozo ili kupata mafanikio yetu katika maisha yetu ya hapa duniani na akhera. Kwa mnasaba huo, mkusanyiko huu wa siku tatu wa wanazuoni wa Kiislamu una umuhimu mkubwa kwa kuzingatia kasi ya maendeleo duniani na changamoto za kimaisha ambazo jamii inaendelea kukabiliana nazo kila siku. Kwa hivyo, kongamano hili ni fursa nyingine kwa waumini kukumbushana, kuwaidhiana na kukatazana maovu na kuhimizana kutenda mambo mema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwa ni wenye kuzingatia mafundisho tunayopewa na kuyatekeleza ili tuweze kupata radhi za Mola wetu. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, tunafundishwa katika Uislamu kwamba hatutokuwa waja tuliopotea iwapo tutashirikiana, iwapo tutashikamana na kitabu kitukufu cha Quran na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama dira ya maisha yetu hapa duniani na kesho mbele ya haki. Katika kutilia uzito jambo hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, na naomba ninukuu, "Nimewaachia mambo mawili ambayo mkishikamana nayo hamtopotea, kitabu cha Allah na sunna zangu." Kwa mnasaba wa hadithi hii, ni wazi kwamba tunajifunza kuwa maisha na mafanikio yetu hapa duniani na huko akhera yanategemea sana nguzo mbili hizo ambazo ndio maudhui ya kongamano hili. Ni dhahiri kuwa nguzo hizo hazikuacha chochote katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, nina matarajio makubwa kuwa kongamano hili litatupa nafasi ya kukumbushana umuhimu wa amani na mapenzi mema baina yetu. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, viongozi na taasisi za dini zina nafasi muhimu katika kukemea maovu na kuwaidhi juu ya matendo mbalimbali yanayomchukiza Mwenyezi Mungu na yanayoathiri ustawi wa maisha na maendeleo yetu. Kwa hivyo, kwa kutumia mihadhara na fursa zenu mbalimbali, natoa rai kwenu kuendelea kuwahimiza Watanzania juu ya haja na umuhimu wa kudumisha amani na utulivu, Kuendeleza umoja na mshikamano wa Watanzania na kushirikiana na serikali zote mbili, yaani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanikisha utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Serikali zetu zinahitaji sana michango ya taasisi za kidini na washirika wengine wa maendeleo katika kufikia malengo tuliyojiwekea. Endeleeni kuwahimiza Watanzania kupiga vita vitendo vyote vya uvunjifu wa amani, vikiwemo pamoja na sheria za nchi, vikiwemo rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, wizi, ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto, ubaguzi, mauaji ya watu wasio na hatia na matumizi ya dawa za kulevya. Mambo yote hayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu na ni kinyume cha sheria na misingi ya utawala bora ambapo serikali zetu zinasimamia. Ndugu viongozi na ndugu washiriki wa kongamano, ni mategemeo yangu kuwa kongamano hili litatoka na maazimio ambayo yatakuwa dira ya huko tunakoelekea. Na kuhakikishieni kuwa serikali zetu zote mbili zitatoa ushirikiano katika kuhakikisha maazimio yatakayotolewa yanatekelezwa. Kadhalika, natoa rai kwa washiriki wote kuwa huru katika kutoa maoni na rai mbalimbali kwa lengo la kufanikisha madhumuni ya kufanyika kwa kongamano hili. Na wasihi washiriki wote kuwa mabalozi wazuri wa kuyafikisha mambo yatakayojadiliwa hapa na mafunzo yatakayopatikana kwa wenzetu ambao hawakupata fursa hii ya kuja kushiriki katika kongamano hili. Namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa kualikwa na taasisi ya Muslim World League na Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania kuja kushirikiana na Waislamu wenzangu katika ufunguzi wa kongamano hili, na kutakieni nyote kila la kheri na mafanikio. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Atupe uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa mafanikio na kuleta ustawi bora wa maisha na maendeleo katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu awape malazi mema viongozi wetu, mashehe na waalimu wetu wote waliokwisha tangulia mbele ya haki, na sisi tulio hai tunamwomba atupe hatima njema. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa kongamano hili la siku tatu kuhusu Quran na Sunna ni mfumo wa maisha na maendeleo nimelifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mwakilishi wa Mufti wa Tanzania, ndugu yangu Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, Mheshimiwa Rais wa Hay'at Ulama al-Muslimina fi Tanzania Al-Akhi al-Karim Abdallah Saleh Ndauga, Mheshimiwa Al-Mushrif al-Am lihadha al-Multaqa Fadilatu Al-Akhi al-Karim Ahmad al-Jailani, Sadatu Dhuyuf, Al-Akhi al-Karim mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya BAKWATA Al-Akhi Khamis Mataka, Mheshimiwa Balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa ndugu yangu hajatajwa na wote waliotangulia, lakini mimi nitamtaja kwa sababu ni mwenzangu, ni pacha wangu katika mambo ya Qur'ani, Al-Habibi Al-Akhi Al-Karim Nuruddin Al-Maarufu Kishki, wa bilmunasaba salimu al-ikhwa. Mheshimiwa Mama Shamim Khan, mama yetu Beisha Sururu, dada yangu Zainab Vulu almaarufu. Almuhimu, ndugu yangu Alhabibi mkurugenzi wa protocol, chief protocol wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Muhammad bin Nasr, Sadat adhuyuf, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katibu mkuu mtendaji, maaleshi tumekwenda ovyo ovyo kidogo, mambo ya membari hizi hatujazizoea. Katibu mkuu mtendaji wa Wa ofisi ya Mufti. Alikhwa, kazi yangu iliyopewa ni shukuru. Washukuru min shiyami salihin. Khassa Allahu ta'ala ashaba hadha alkhuluq an-nabil bilwa'd aljazil indama qala Allahu subhanahu wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Min hadha almuntalaq ataqaddamu bishukri alwafir ila rabitati alalam alislami wa shukrana lirabita thanayaha shukrun lilmamlakati alarabiyati as-saudiyya hukumatan wa sha'ban. Ashkurukum ayuha alikhwa shukran jazilan bima taqumuna bihi min al-a'mal al-jalila fi khidmati al-islam wal muslimina fi al-alam. Ndugu zanguni, tunawashukuru Rabita kutuletea kitu hiki. Hii ni tunu, hii ni zawadi. Maelezo mengi yameelezwa kuhusu.